Haleluya. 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 Mikono yako ikae juu ndani ya uwepo huu, sema Bwana Yesu, najua uko pamoja nami kwa ajili ya majibu yangu, kwa ajili ya majibu ya familia, kwa ajili ya kizazi, uko pamoja nami. Yaliyoshindikana leo yatawezekana. Baba, wewe ni Mungu, hujawahi kushindwa, hujawahi kushindwa. Kila mahali ulikoenda ulifanya kazi. E Mungu, sikia sauti yangu leo. Sema tena, sikia moyo wangu leo. Nahitaji majibu, majibu ya ajabu, majibu yasiyo ya kawaida. E Mungu, fanya kitu ambacho kilishindikana miaka. Hujawahi kushindwa. Hata kama ningezaliwa kiwete, hata ningezaliwa kipofu, hata ningezaliwa sina chochote, bado wewe ni mwaminifu, bado wewe unatosha, bado wewe unaweza. Hata kama nimechelewa, huwa uwai wala uchelewi. Mambo yako ni ya majira yako, lakini leo nahitaji upako wa kupona, nahitaji nguvu zisizo za kawaida, nahitaji majibu yasiyo ya kawaida. Baba, naomba niseme na wewe kwa ajili ya kizazi changu. Baba, kwa ajili ya kizazi changu ambacho kimepotoka, ambacho kinaumwa, ambacho kina shida, naomba nizungumze na wewe Baba. Najua wewe ni mwaminifu, ulishanisikiliza kabla sijaja hapa. Baba, nakusihi, sema na moyo wangu sasa katika maombi haya. Naja mbele zako, mimi ni mwanao, naomba unifungulie mlango niseme na wewe katika roho na kweli. Nazungumza na wewe Baba, zungumza sasa, zungumza sasa, roho na kweli. Kila mtu, kila mtu, kila mtu, fungua sauti. Ongea mambo yako tu, usiogope. Ongea mambo ya kizazi chako. Haleluya, haleluya. Piga makofi wote, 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 wote. Makofi na vigelegele wote, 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 wote. Keti, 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 keti. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Uwepo umetamalaki. Uwepo umetamalaki. Uwepo umejaa ndani ya nyumba ya Mungu. Halo, nakupa unabii. Leo utafunguliwa. Leo utafunguliwa. Kwa muda wa wiki mbili, hii ni ya tatu, nimeamua kukaa kwa karibu nikufiatue. Wangapi wamefunguka? Wangapi wamefunguka? Sasa kabla hatujaendelea, usimpe shetani alete maswali ndani ya imani yako. Nitakufundisha baada ya muda, lakini Yesu ainuliwe kwanza. Mungu amefanya nini?
Mungu kuna kitu amefanya, ninaomba usimame haraka ili umwelezee Mungu kwamba kuna mahali mimi nimefunguka, kuna mahali nimeona, kuna mahali nimepona, kuna hatua nimeona. Na leo hii kanisa hili litaomba juu ya wanaume wote. Inua mikono, sema wanaume wote wa hapa ambao hawapo hapa, napeleka moto. Holy Ghost! Haujasema Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Sema wawepo hapa, wawepo hapa. Wakamatwe popote, waje watumike mahali hapa. Tena sema Bwana Yesu, tumeshakwambia tunakatwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Holy Ghost! Haujachoma vizuri. Holy Ghost! Haujachoma vizuri. Holy Ghost! Sema ikatike, ifunguke kila mlango. Tena tunawakamata popote walipo kwa jina la Yesu. Nafasi zao hizi hapa. Baba, asante kwa watu hawa, asante kwa mkutano huu. Huu mkutano ni mkubwa kwako Bwana, ni ishara ya kujaza eneo lote. Mwambie Yesu ni ishara ya kujaza eneo lote, mpaka nje ndio eneo lote, mpaka kile kiwanja chetu. Niko pale pale mimi, sijabanduka. Wewe uko pale pale. Sikiliza, shetani asikuletee maswali kwenye imani yako. Kama anahusika ni muharibifu. Anaitwa, haujasema muharibifu. Anaitwa nani? Na muharibifu akikuuliza swali, anataka kukutengeneza au kukuharibu? Anataka kukufufua au kukuua? Asikuletee maswali ndani ya imani yako. Watu wengi hapa mna maswali, lakini sio maswali yenu, ni ya shetani. Anakuambia eti mbona hujafunguka? Eti mbona mtoto wako hajapona? Mwambie sio wewe unamponya. Wewe huna uponyaji, wewe ni mwizi. Oh, haujanielewa. Wanaulizwa maswali, mbona basi huna hela? Sio yeye wa kukupa. Tuko kwenye mfungo wa kizazi, tuliongeza siku 14 tena. Wangapi wameweza kufunga usiku? Ni usiku tu. Ukiongeza mchana ni wewe. Na kama kweli kuna watu hawajafunga usiku, naomba kiboko, nitawachapa. Kwa kweli nitakuchapa. Kuna daktari niliwahi kumchapa hapa, akaenda kukamata cheo. Wangapi wanamkumbuka? Alafu baada ya kumchapa akashika cheo, akarudi tena akasemaje? Nichape tena. Kumbe leo nitakuchapa mmoja na sirudi. Wangapi wamefunga? Twende na mikono. Weka mikono juu basi. Weka mikono chini. Wangapi hawajafunga? Weka mikono juu. Juu kabisa, juu kabisa. Sababu za kutofunga ni nini? Tupeleke mic. Hamjasikia? Wangapi hawakusikia? Kama hukusikia, inua mikono. Tunafunga, weka chini. Tunafunga kwa sababu ya kizazi. Sio cha kwangu, cha kwako. Nilikwambia kizazi chako kimeoza. Mawasiliano yako na kizazi chako hayapo. Yameshageuzwa siku nyingi. Mwendo wako unaenda kama unarudi. Tunataka kila mtu akisema naenda mjini aende mjini.
Kuna watu wanaishi nyumba ya kupanga mpaka leo na wana miaka 40. Je, hautakuja kujuta baadaye? Wangapi wanasema watakuja kujuta hao watu? Kuna watu maisha yao yako nyumbani kwao kule kijijini. Kila siku yuko kijijini. Yeye anatembea anauza nyanya stendi, lakini yeye yuko kijijini. Kiroho yuko kijijini. Amehamishwa kabisa. Na anapalilia mashamba ya wachawi. Na ajui. Kuna mtu anasugu mikononi na ajui amepataje. Kuna mtu anafanya kazi hakuna matokeo, ni hasara tu. Kuna mtu anapokea hela leo jioni, kesho asubuhi haijulikani ni duka gani alienda, usiku alinunua nini haijulikani, asubuhi hana hela. Nazungumza kweli sio kweli? Kuna mtu hapa anasoma na anasoma shule, lakini akili yake haiko shuleni, iko kule machungani kwenye mbuzi. Kuna mtu mpaka leo anakutana na bibi yake mzaa baba ambaye aliondoka miaka 48, na anaona sura yake imekataa kuondoka. Mungu wetu ni Mungu wa wenye mwili, sio Mungu wa wafu. Kuna mtu amekataa kuondoka eneo moja kwenda lingine. Si kwamba yeye hataki, anataka na anafanya kazi kwa bidii, lakini amehamishwa. Kila mahali pamefungwa. Kwa mfano ukifunguliwa, huwa tunafunga siku hizi mageti yote ya ndani, milango ya ndani. Ukifunguliwa kwenye ile geti ukaingia ndani, kama kufuli zipo kila mahali, utaingia humu ndani? Kuna watu wamefungiwa room zao za fedha za kulala. Ndio maana ukilala unapelekwa kusikojulikana. Kuna watu wanafanya biashara kubwa, lakini wako kwenye biashara ya nyanya. Kuna watu wanafanya kazi serikalini au wanafanya kwenye kampuni au ameajiriwa mahali, lakini mahali alipo anakumbuka mashimo aliyokuwa anachimba ya mahindi kule nyumbani kwao Karuboeka. Na anaamka asubuhi anasema nimemkumbuka bibi yangu, nimemkumbuka mama. Amesharudishwa, hayuko tena. Leo Mungu amenituma nikukabidhi funguo zako zote. Unaamini? Tatizo, kuna shambulizi kwenye imani. Deni ulilo nalo lisishambulie imani yako. Magonjwa ulio nayo yasishambulie imani. Pigwa kila mahali, lakini sio imani. Halo? Daiwa kila mahali, lakini sio imani iporomoke. Deni la imani Yesu alishalipa msalabani. Halo? Tuko na watu wengi tumekaa nao, lakini hawakujua hata kama wamefungwa wapi, ila wamekuja kujua. Wangapi wamejua? Wangapi wamekuja kujua? Tumekaa nao. Tumekaa na wewe hautoki. Leo nataka nikugeuze, nikuelekeze mahali hela zako zilipo. Mwambie mwenzako, shambuliwa kila mahali lakini sio imani. Imani ikishambuliwa, imani ikifa, hata itiwe nini, haiwezi kufufuka. Chumvi ikimwagwa, ikiharibika, mwambie mwenzako kwa nguvu, hata itiwe nini, haiwezi kufaa tena. Mwambie sio chumvi, ni imani. Alo, wangapi wananielewa? Anasema jihadharini na chachu. Chachu. Azungumzii ugali. Azungumzii pilipili. Anazungumzia imani yako. Chachu ndogo, chembe ya haradali, Huchachua donge, uharibu donge zima. Maswali ya imani asikuulize shetani kamwe. Oh. Mwambie mwenzako kwa sauti, maswali ya imani asikuulize shetani. Yaani kitu unachoamini. Wangapi wanaamini kununua gari? Mtu anayekuja kukuuliza wewe utanunua gari, huyu ni shetani. Huyo ni nani? Shetani. Eti watoto wako hawajapona, eti watoto wako hawana gari, eti watoto wako mpaka leo hawajaoa, eti maswali ya shetani usimjibu, mwambie imeandikwa. Mtu mmoja aseme imeandikwa. Mtu mmoja aseme imeandikwa. Mtu mwenye hasira aseme imeandikwa. Nitajenga nyumba, nitabarikiwa kwa kazi ya mikono yangu. Kuchelewa na kuwahi sio sababu yako wewe shetani. Wala sitafuti hela kwa sababu yako. Sinunui gari kwa sababu yako. Nanunua kwa sababu ya maendeleo yangu. Marafiki tulio nao, ndugu tulio nao, watu tulio nao wamekuwa sababu ya vilio vyetu. Wamekuwa sababu ya sisi kufeli hata kupona. Swali ulilo nalo hapa sio la kwako, ni jirani. Peleka moto ujue ya kwamba ni nani. Maadui tulio nao hatuwajui wala hawaonekani. Utakapopeleka moto wa sawasawa, utashangaa mtu analipuka pembeni. Sema fire! Tamka fire! Unajua hujui aliyekaa na ufunguo zako. Unaweza ukakaa na mtu kumbe ndiye amekaa na funguo zako. Tutamnyang'anya. Nasema hivi, nitaingiza mkono hata kama amekufa nitatoa. Pale Kalvari yote yalikwisha we. Pale Kalvari madeni yalilipwa we. Pale Kalvari furaha ilitoka. Huyu baba ametuingiza kwenye neema. Kwenye neema. Mtu mmoja ainue mikono. Inua mikono yako. Kuna vitu wewe imani yako inaendelea nayo, hayo sio maswali yako. Maswali ya Mungu kukutajirisha, hayo sio ya kwako. Ukishamaliza kuamini, anasema jitwike msalaba wako. Wangapi wanaamini leo? Sikiliza, imani ni mashine. Mashine ya kulamba shida. Imani ikiwa na maswali haiwezi kupiga. Imani ikiwa na maswali ya shetani, malizana na shetani kwenye imani yako, imani yako ibaki kwa Yesu. Anakuuliza, mbona basi haufanikiwi? Sikiliza, swala la kufanikiwa halimuhusu. Kwa nini halimuhusu? Yeye ndio mharibifu. Niliwahi kukuambia kama unakumbuka, ukimpeleka mtu ambaye ni tatizo Kwenye kikao chako. Naomba matokeo. We inua kahaba alafu mpeleke kwenye mkutano akaamue. Alafu yeye ndio mwenye mume wako, yeye ndio mwenye mke wako. Naomba nini kinatokea? Semeni basi, mbona mko hapa? Mbona maswali ni rahisi tu? Yeye ndio muuaji wa watoto wako, alafu ndio mwamuzi wa watoto wako. Yeye ndio yuko mbele pale, anaamua nini? Lazima aamue kipigo kwako. Lazima akuongezee maumivu, badala ya kupona lazima akuongezee maumivu. Lazima uondoke pale, utafute jeneza, uingie haraka, uambie wafukie. Huu! Bwana akiwa upande wetu. Sasa sikiliza. Ondoa maswali unayoulizwa. Wangapi wana maswali wanaulizwa mtaani? Wangapi wana maswali kwenye biashara, kwenye nini? Wangapi wanaulizwa? Mbona basi, mbona basi, mbona basi? Tatizo kwa kusikia tunaamini. Kwa kusikia tunaharibika. Kwa kuona watu wa duniani wanafanikiwa, sisi tunaharibika. Sikiliza, usiruhusu imani yako iharibike hata kama shetani anafanikiwa. Utaifanya imani yako kuwa lemavu, lemavu. Utaifanya imani yako kuwa na doa. Kwa nini? Maswali ya shetani yote, mwambie mwenzako ni ya kukuangusha. Ni ya kuangusha imani yako. Wangapi wananielewa? Kama unanielewa, mshike mwenzako, mwambie angalia imani yako. Nini kinaendelea ndani? Toa maswali ya shetani yote. Kamata maswali ya Mungu. Kila jambo linawezekana. Mshike mkono namna hiyo. Sauti basi. Mwambie mwenzako namna hiyo. Kila ugonjwa unapona, hata kama umezaliwa nao. Kila udhaifu unapona. Tatizo, maswali mangapi ya shetani unayo? Usimjibu. Mwambie imeandikwa kwa nguvu. Sema amen. Kuna mtu aliwahi kuona nyoka kwenye ndoto? Kuna mtu anaona nyoka kwenye ndoto? Simama, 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 simama. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Majoka nataka nimalizane nao ili nikwenda mahali pengine wasinifuate. Simama, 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 simama. Nikizungumza kama imani umetengeneza ni rahisi sana. Sema imani yangu inamwamini Kristo. Inaamini kazi ya msalaba. Sema nyoka unayenifuata, ni wewe umebeba funguo zangu. Kabidhi. Weka mikono juu, kabidhi madhabahuni. Sikilizia nini kinaendelea. Sio mimi ninayefanya. Joka! Joka! Rabash. Shaka tukarabosteke. Joka la familia, jisalimishe. Jisalimishe. The name of Jesus. Ewe joka la magonjwa, joka linalotembelea watoto, I command. Ewe joka linalovumilia moto, uweze kuvumilia moto huu. Jisalimishe mwenyewe, piga yoe. Piga yoe mwenyewe. Piga yoe mwenyewe. Kazi ni rahisi mno. Hakuna joka litajificha kwenye kiti hata kama halijaamshwa. Naliamsha. Anza kutambaa.
Majoka yote yaanze kutambaa. Angalia, angalia nguvu ya Mungu inavyofanya kazi. Majoka yote, come, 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 come. Toka kwenye mashimo, toka kwenye mashimo ya kwenu, toka kwenye miti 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 ya kwenu. Rika shakalaba. Hey, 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 hey. Ewe joka uliyekatwa mkia, joka. Anza kutambaa majoka. One test. Mabundi wote wa familia kutoka Uchagani hadi Rombo, mabundi wote, mabundi wanaotua nyumbani kwenu, sema ndege wote waliotumwa, waliobeba funguo, sema bundi wanaozuia nyumba yako isijengwe. Nakamata wote, nakamata wote juu ya paa. Natembea na paa lako, natembea na paa lako, natembea na paa lako, natembea na paa lako, natembea na paa lako. Bundi wote, ndege wote, ndege wote wanaoruka mipaka, ndege wanaopeperusha baraka, po magumu yaliyoshindikana. Naamuru mapepo ya kabila lenu, naamuru funguo zako ziletwe, naamuru funguo zako ziletwe, naamuru funguo zako ziletwe, naamuru funguo ziletwe. Inua mikono juu. Naamuru funguo zote, kila funguo ya mtoto wako iliyobebwa na panya na majoka, kila ndoa iliyofungwa, kila ndoa iliyofungwa, kila harusi iliyofungwa, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Ninakamata majina ya watoto wako, majina ya kizazi chako. Sema kinachoendelea kwenye kizazi changu, nataka nijue. Majoka yote, sema salimu amri, salimu amri. Kila joka lililokwepa moto miaka na miaka, huu moto hatakwepa. Joka linalosukuma ndoa nje, joka linalofarakanisha, majini mahaba, majini mahaba, majini mahaba, majini mahaba, majini mahaba. Joka la hasara, majoka ya madeni, weka mikono juu. Kila deni lililokamatwa, nasema kila hela yako iliyokamatwa, kila hela yako iliyokamatwa, sema kila hela iliyokamatwa leo iachiwe. Ewe joka jeusi, ewe joka jeusi, ewe joka jeusi, ewe joka jeusi, chini, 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 hawezi. On the floor, on the floor, mwache, mwache, on the floor, on the floor, on the floor. Kila joka jeusi lililokamata wanaume, kila joka lililokamata wanaume, kila joka, sema kila joka lililoleta hali ngumu kwa watoto, kwenye ndoa, sema njoo, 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 njoo. Ewe joka, ewe joka, ewe joka, ewe joka unayekula kafara, ewe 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 kafara, come out aba, come out aba, reko shabanaiza, yekushelema, rika baba. Sema kila jina waliloliloga baharini, kwenye mito, njia panda, kila bahati yangu aliyoibeba, sema njoo. Kila mtu aliyebeba mfungo wako, kila mtu aliyebeba funguo za watoto wako, na muamuru ajisalimishe, na muamuru ajisalimishe, na muamuru ajisalimishe, asimame mwenyewe, asimame mwenyewe, asimame mwenyewe, asimame mwenyewe. Come out hapa, come out hapa, come out hapa. Kila joka la madoadoa, kila joka la madoadoa, kila joka la madoadoa, piga kelele, sema kila joka, kila joka lililomeza funguo za familia, njoo mwenyewe. Nyosha mikono juu, Nyosha mikono yako juu. Nasema nyosha mikono yako juu. Sema nimenyosha mikono. Nimejisalimisha. Nimejisalimisha. Sema kila dawa uliofanya leo imeharibika. Sema dawa zimeharibika. Zimeharibiwa na damu ya Yesu. Sema kila agano waliloingia, sema limeharibika. Limeharibika. Sikiliza kitu ninachosema. Kila mahali wamefukia kwenye makaburi yenu, dawa zimeharibika hivi sasa. Kila mahali wamefukia hela zako, kila mahali wamefukia kazi yako, wamefukia vyeti vya watoto wako, wamefukia vyeti vya watoto wako, wamefukia afya. Kaburi linapata tabu, kaburi linapata tabu. Kila mganga, kila mganga, kila mchawi, ripoti hapa, ripoti hapa. Sema kila familia ya kichawi iripoti hapa, iripoti hapa. Na inua mikono, inua mikono yako. Naenda kwenye familia, naenda kwenye familia ambayo unaiogopa. Naenda kwenye familia, naenda kwenye familia, naenda kwenye familia ya waganga na wachawi wanaochinja kondoo, wanaochinja kondoo. Rabo shakalabalaba, rabo shakalabalaba, rabo shakalaba, labo shakalaba. Sema leo nimeamini wewe ni Yesu na hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe. Nataka haki yangu. Sema kila nguvu iliyoko mbele yangu, iliyoko mbele ya mtoto wangu, napeleka moto, napeleka moto. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Inua mikono. Kila kiwanja ambacho wanafanyia mikutano, nasema kila kiwanja wanakokaa kukujadili, naipelekea moto, naipelekea moto. Kila dawa waliofunga Yesu. Inua mikono juu, inua mikono juu. Kila aliyezuiliwa sasa kupata majibu, napeleka majibu yake juu, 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 napeleka majibu yako, napeleka majibu yako, napeleka majibu yako, napeleka majibu yako, napeleka majibu yako. Kila jibu lililochelewa, kila jibu lililochelewa, kila jibu lililochelewa, kila jibu lililochelewa, nalikamata. Fire, fire, fire. Inua mikono juu. Kila jibu lililochelewa, kila gari lako lililochelewa, kila nyumba ya kujenga, kila wateja, sema kila ninachohitaji na imechelewa, na inua mikono juu. Sema niko kwenye anga lililofunguliwa, lililofunguliwa. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu nakusihi, kila aliyeinua mikono juu, mpe majibu yake sawa sawa na anavyoamini, sawa sawa na anavyoamini, hata kama amesali hapa miaka na miaka. Ninayaapisha mapepo yaliyojipanga kuzuia. Achia ngazi, achia anga lake, achia anga lake, achia majibu. Sema achia majibu, achia majibu yangu yateremke, achia majibu ya kizazi. Rudia, majibu ya kizazi. Sema kila nilichomezeshwa kwa jina la Yesu naenda kinyume na kila madhabahu. Haujasema, haujasema, iliyosimama mbele yangu, wamenimezesha udongo, udongo mwekundu, nyama za watu, kafara ya wanyama. Sema Yesu alimaliza kafara. Sema natapika madhabahu ya kule nilikozaliwa. 1, 2, 3. Wamekulisha pasipo kujua, wamekulisha pasipo kujua. Tapika, Tapika viwembe, misumari, kila kitu. Sema kila kufuli waliofunga kwenye tumbo langu natapika, imevunjika, imevunjika. Ewe joka, toa ulimi nje. Yesu amekukamata. Tapika, tapika kichefuchefu. Ewe familia inayotawanyika, ewe familia yenye ugomvi, ewe familia ambayo imeharibika na magonjwa, ewe familia ambayo ina malipizi, ina malipizi, ina malipizi, ina malipizi, ina malipizi. Sema kila kinachovumilia akitavumilia leo. Taja kabila lako, taja kama wewe ni Masai, taja. Ewe unayevumilia kwenye hilo kabila, na kukamata kote, na dhibiti anga unalotembea, na dhibiti anga unalotembea, na dhibiti ardhi. Nimekamata ardhi, nimekamata ardhi. Toa, toa hiyo ardhi, toa hiyo ardhi, toa hiyo ardhi, toa hiyo ardhi. Tapika hiyo damu, tapika hiyo damu. Ninaita kichefuchefu, tapika kisukari, tapika pressure, tapika, tapika. Nasubiri imani yako ifanye kazi. Nasubiri imani yako ifanye kazi. Kila nyama uliolishwa katika ulimwengu wa roho, naamuru majoka makubwa yajisalimishe. Kuna mengine yamekaa kwenye viti, mengine yako mbele. Naamuru majoka yote, majoka yote, vifutu, vifutu vianze kujivuta kutembea. Naamuru mwendo wa kutembea majoka. Naamuru majoka yamekamatwa. Naamuru majoka yamekamatwa. Sema majoka yamekamatwa. Joka limekamatwa kubwa, hilo linatembea. Tembea joka, kila joka tembea, viringika, viringika, viringika. Wewe joka, ninakuchoma, ninakuchoma, hautakaa salama, hautakaa salama. Tembea, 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 tembea majoka, tembea. Natuma nguvu ya moto, natuma nguvu ya moto. Kila joka jeuri, joka lenye kiburi, joka lenye kiburi, tembea, tembea. Kila simba, kila simba jisalimishe. The name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus. Tembea. Hakuna joka litakaa salama. Hakuna joka litakaa salama. Hakuna joka litakaa salama. Hakuna joka litakaa salama kwenye viti. Hakuna joka litakaa salama. Hapa nipe. Niletee maji katoni moja hata dukani, hata katoni mbili, haraka haraka. Yote maji yaliyoko pale niletee. Niletee maji. Niletee maji. Raka shakalaba. Sema asante Yesu. Inua mikono juu, sema asante Yesu. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho ni wa ajabu, ni wa ajabu, ni wa ajabu. Nataka majibu yangu, nataka majibu yangu, majibu yangu yaliyochelewa. Sema funguo zangu. Haujasema, haujasema. Funguo zangu zilizoibiwa leo zitarejeshwa, leo zitarejeshwa kwa jina la Yesu. Inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Kila falme za kuzimu zilizozuia anga lako, kama wakati wa Daniel, umeomba muda mrefu. Sema nimeomba muda mrefu. Leo ni siku ya 21. Majibu yangu yaonekane. Ewe Lucifer, umekuja kuzuia mwenyewe. Walioko kwenye viti, nyosha mikono. Sema natoboa, toboa na vidole vyako. Toboa, inaenda moja kwa moja. Ukitoboa inawaka moto kama kweli umepata. Toboa.
Toboa, utasimama mwenyewe, utashangaa unasimama. Moto unaenda, moto unaenda. Yes. Yes. Toboa. Toboa. Sema leo lazima nipate majibu. Anga likae wazi. Yesu, nanyoosha mikono. Huyu mpinzani wangu amenipa maswali ya imani. Leo sitaki maswali yake. Akajibu mwenyewe. Kupona nitapona. Kufanikiwa nitafanikiwa. Leo ndio siku ya majibu yangu. Funguo zangu nazitaka. Toboa tena mara tatu. 1, 2, 3. Yes. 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 Wakati huu sasa, walio inua mikono juu, inua mikono yako juu. The name of Jesus. Haijalishi wewe ni mhudumu, wewe ni nani, tone la maji. Haijalishi, haijalishi, haijalishi wamefunga miaka mingapi. Hakuna mtu atazuia haya maji. Hakuna mtu ataweza kuzuia haya maji. Kila mamlaka ya kuzimu isalimu amri. The name of Jesus. The name of Jesus. Kila nguvu isalimu amri. Kila nguvu isalimu amri. Hayo maji yamebeba funguo zako. Mwachie maji yakimgusa, mwachie. Maji yakimgusa usihangaike naye. Usihangaike, nguvu ya mikono hamna. Analala mwenyewe. Wala msiogope. Wala usiogope. Hiyo nguvu hawezi pambana nayo. Hawezi, hawezi. Usihangaike naye. Haya maji ni damu ya Yesu. Hawezi zuia, hawezi. Hawezi kuzuia. Niletee huyo aliyeenda kukaa kwenye kiti. Huyo hapo mwenye nywele nyingi. Mwambie aje akiinua mikono juu. Huyo ni tajiri. Umebeba funguo zake za elimu. Kila ufunguo ulioibiwa nimekurejeshea. Angalia ufunguo unavyoingia si wa kawaida. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Ufunguo wako nimeurejesha. Maji, maji. Hapa. Sogeze hapa. Sogeze hapa. Sogeza hapa, nataka kitovu. Nataka kitovu. Ufe. Amen. Kwa nini? Sogeza hapa leo hakuna wa kunipita. Nini? Nini? Mtu hatujawahi kuonana na ananiambia nini shida? Pokeni maiki.
Kila maombi tumefunga, amechoka maombi.
Leo funguo zake anapokea.
Kweli?
Leo funguo zake anapokea.
Wewe mwanamke kijana ndio ngumu hata ndio.
Leo ni mwisho wa maombi haya. Kwa jina la Yesu Kristo.
Jamani, Mungu kamwezesha. Hakuna ndoa yake.
Walioacha ndoa wote watarudi kwenye ndoa zao. Walioachishwa pesa watakamata pesa. Walioibiwa wote watarejeshewa. Madhabahu hii ina majibu. Ina majibu. Oh, kila mtu aseme ina majibu. Sema ina majibu. Walioonewa wote hamtaonewa. Haijalishi mtu huyo ana cheo gani. Haijalishi mtu huyo ana cheo gani. Haijalishi ametumia mbinu gani. Mbinu za Yesu ataingia kwenye tumbo, hata kama wamekula wataitoa. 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 Kwa jina la Yesu.
Ufe.
Msiba umeshaingia kwao. Ameandika miaka nenda rudi, hakuna. Saa 12 anaamka, saa 5 usiku anapiga kelele.
Masaa mawili tutakayokaa hapa inatosha kumaliza kesi zote, kesi zote. Kila kesi yako inayoendelea itaisha leo kwa jina la Yesu Kristo. Lisali moja linatosha. Touch. Funguo zote, funguo zote, funguo zote. Mwachie, mwachie. Damu ya Yesu ina nguvu kuliko unavyofikiri. Funguo zote, funguo zote. Niangalie, beba imani yako mama, beba imani yako, beba imani yako kwanza ikae vizuri. Beba imani yako kwa jina la Yesu. Kisukari, umenisikia wewe kisukari? Umenisikia wewe kisukari? Mimi naitwa mpakwa mafuta wa Bwana. Huyu ni daktari, huwezi kumwonea namna hii. Ufe, ufe, ufe! Piga yowe, piga yowe. The name of Jesus, the name of Jesus. Ewe matatizo ulioingia nyumbani, ninamkabidhi funguo za familia yake. Malizika, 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 malizika. Jesus. Kila nguvu iliyoshindikana itapigwa hapa. Kila neno lililokuwa gumu litawezekana hapa. Wangapi wana mambo ambayo yameshindikana? Simama nifuate. Kama una jambo limeshindikana, uje ukiwa na imani. Kama una jambo limeshindikana, sema linawezekana. Haya maji sio ya kawaida. Wewe jiandae. Sema hakuna swali kwenye imani yako. Inua mikono yako juu. Hakuna swali kwenye imani yako. Nashughulikia vitu sugu, vitu sugu, vitu sugu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya umati huu. Ninakushukuru kwa ajili ya mkutano huu. Mwenye majibu ni wewe. Kama una mtoto ameshindikana, kama una familia imeshindikana, kama una ndoa imeshindikana, safari hii itajulikana Yesu ni nani. Asante Yesu. Asante Yesu. Naomba mafuta kwenye bakuli. Endelea kuomba. Hakuna jambo litawezekana kwa kawaida. Hakuna jambo litasema, hakuna jambo litawezekana kwa kawaida mpaka niamue mimi kuamini, na nimeamua kuamini. Haujasema? Nimeamua kuondoa maswali. Nimeamua kuondoa maswali ya shetani. Namwambia yanawezekana. Yote mambo yangu yatawezekana. Tena kila mtu, funguo zangu nitakabidhiwa. Tena tena, uwezo wangu nitakabidhiwa. Mamlaka nitakuwa nayo. Sema kila nguvu iliyokuwa ina upinzani leo itapigwa. Tena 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 tena, leo itapigwa. Majibu yangu nitapokea. Ewe nguvu za shetani, hamtaniweza tena. Kwa mafuta haya yenye mamlaka ya ajabu, utapiga yowe, utapiga yowe. Njooni wote ambao mlikuwa mnanipinga, mnatuma vibaraka kunitia wasiwasi, sasa nimeamini. Pamoja na kelele zenu, napeleka moto usio wa kawaida. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Mama njoo hapa, peleka Holy Ghost. Moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu.
Mkono wangu ambao unautumia usiwe mkono wangu wa kawaida. Inagusa mbingu, inagusa mbingu. Uwe mkono wako Bwana. Nafungua kila kufuli, namkabidhi kila funguo zilizoibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Na iwe historia siku ya leo kwamba alihudhuria maisha ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, nimeenda kinyume na kuzimu, nimeenda kinyume na maagano yao, nimeenda kinyume na maneno yao, nimeenda kinyume na uwezo wao. Uwezo wa Mungu utaonekana katika jina la Yesu Kristo. Yote yaliyoshindikana yanawezekana. Sema namna hiyo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mafuta haya walipakwa watu ambao walikuwa na hali mbaya. Yesu uliwafufua. Na mimi leo napokea mafuta isiyo ya kawaida. Endelea kusema Holy Ghost, Holy Ghost. Hausemi fire, Holy Ghost, Holy Ghost.
Fire.
Pokea kusiko kawaida. Holy Ghost.
Fire.
Tena tena.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Tamka.
Holy Ghost fire. Holy Ghost. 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 Holy Choma, lipua, choma, lipua, choma, lipua, choma, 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 lipua, choma, choma, fire, moto, moto, fire, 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 choma, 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 lipua, lipua, lipua.
Weka mikono Hakuna kinachokaa. Leo mikono yangu nimeinua juu, nimeinua juu kwenda kusema na Bwana kwamba kazi zote ninazozifanya zibarikiwe kuanzia sasa. Ewe unayezuia angani, kwenye wingu, ewe unayezuia ardhi, nyosha mikono chini. Ewe unayezuia ardhi, mahali ninaposimama, ninakolala, umechafua kwa maagano yako ya nyama za wanyama na za watu, kwa jina la Yesu utaachia leo. Ardhi niliyoikanyaga imetakaswa leo, imetakaswa leo, haitazuiliwa tena. Ewe Lucifer uliyefanya maagano, uliyefanya maagano na kizazi hadi kizazi, umezuia vitovu visifunguliwe na kutamkia, naita ardhi yangu ije hapa karibu tena tena, naita nilikozaliwa, alikozaliwa baba, alikozaliwa mama, kila agano lililofanyika leo nalitengua tena, naenda kinyume na kufuli zote na maneno yote ya laana, ya laana, ya kunifunga mimi na kufunga fahamu zangu na kuleta maswali kwenye imani yangu. Sina maswali, ninakuumiza kwa damu ya Yesu. Fanya namna hii, fanya namna hii, nakuumiza. Natumia mkono wako kwenda chini, natumia mkono wako kugusa ardhi ya kwenu. Ni tendo la imani, sio tendo la kuniangalia, ni tendo la imani. Peleka mikono chini, peleka mikono chini kwenye ardhi ya kwenu, peleka mikono chini kwenye ardhi unayofanyia kazi. Kila mwizi, kila mwizi, kila mwizi, kila mwizi, ardhi imewaka moto. Sema ardhi imewaka moto, udongo umewaka moto, mawe yamewaka moto. Sema, nani amenifungia kwenye nyumba ya kupanga? Nani amenifungia kwenye rumu moja? Nani ameondoka na ufunguo wangu? Ardhi ongea, ardhi ongea, ardhi zungumza. Nani amekuambia usinipe chakula? Nani amekuambia usinipe chakula? Nani amekuambia unipe hasara? Nyosha mikono, wapigaji wa vyombo, nyosha mikono chini, nyosha mikono chini, kila mtu nyosha mikono. Naongea na ardhi yako. Ardhi yako ninaiandika kwa damu ya Yesu. Ardhi yako naiandika damu ya Yesu. Ardhi yako ninaiandika damu ya Yesu. Ardhi yako ninaiandika damu ya Yesu. Kila nyumba ya kupanga, kila aliyekuzuilia mahali pamoja, kila aliyezuia maendeleo yako, kila aliyezuia maendeleo yako, aliyezuia miguu yako, sema kila aliyezuia miguu yangu isipige hatua. Njoo hapa kwenye ardhi, njoo hapa kwenye ardhi. Kila aliyewahi kubeba viatu vyangu, kila aliyewahi kubeba nywele zangu, akaenda kufukia makaburini, akaenda kufukia makaburini, magonjwa yakawa mengi yasiyo na majina, kwa jina la Yesu, achia ardhi yangu, achia ardhi yangu, achia mjengo wangu upande, achia ardhi ninunue. Kila aliyebeba pesa yangu, vitu vyote vinatoka ardhini, vitu vyote vinatoka ardhini, nguo zinatoka ardhini, pesa inatoka ardhini, magari yanatoka ardhini, matofali yanatoka ardhini, dhahabu inatoka ardhini. Ewe Lucifer, mimi ni mtoto wa Mungu, ardhi yangu tuma. Haujatuma kwa imani.
Unajua kuna watu wanafanya utani hawajui nini kinatokea. Funguo zako zinaachiliwa, nafasi yako inaachiliwa, kila mifugo itatoka kwenye ardhi na utanunua maziwa mazuri. Kila aliyeharibu biashara yako, kila aliyeloga ardhi yako na ajisalimishe. Kila aliyeloga ardhi yako na ajisalimishe. Kila aliyeloga watoto wako wasifanikiwe na ajisalimishe. Na ajisalimishe. Peleka moto kwenye ardhi. Moto unawaka mpaka juu ya nyumba. Moto unawaka mpaka juu ya nyumba. Peleka moto. Watoto sio saa ya kupanda bembea. Sema napeleka moto kila bahari waliofanya nayo agano. Natibua maji, natibua ardhi, kila jiwe walilofunika jina asionekane, napeleka moto. Fire, fire, fire. Pasua jiwe, pasua jiwe, pasua jiwe, pasua chuma, pasua irizi, kila kibuyu, kila chupa, kila chupa, rabo shaka, peleka moto, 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 peleka moto. Sema amen. Hakuna wa kuzuia. Najitabiria mwenyewe, najitabiria mwenyewe mambo makubwa. Jitabirie mambo makubwa, jitabirie mambo makubwa. Kila ardhi iliyokataa inaenda kunilipa. Kila simu zilizokataa zinaenda kulipa. Hebu mshukuru Mungu, inua mikono juu, mwambie Mungu kila kilichokataa leo kinakubali. Asante Bwana. Wale wote wachawi wameteketea. Wale wote walioshika ndoa yangu wameteketea. Wale wote walioshika watoto wameteketea. Asante Bwana kwa njia ya ajabu. Asante kwa majibu makubwa. Unastahili Baba, unastahili. Unastahili, asante, unastahili. Unastahili, unastahili. Mwambie unastahili, unastahili. Sauti itoke, unastahili. Unastahili Baba. Unastahili Baba kwa huduma ya ajabu hii. Kwa huduma wa ajabu. Wa ajabu wewe, wa ajabu wewe. Mwambie wa ajabu wewe, wa ajabu wewe. Wa ajabu wewe, wa ajabu wewe. Wa ajabu wewe, wa ajabu wewe. Wa ajabu Baba, wa ajabu wewe. Mwambie wa ajabu, wa ajabu. Wa ajabu wewe. Anga liko wazi, anga liko wazi. Mwambie mwenzako anga liko wazi. Anga liko wazi kwa ajili yako. Anga liko wazi kwa fedha. Anga liko wazi, anga liko wazi. Sema namna hiyo. Anga liko wazi kila mahali. Ardhi yako iko wazi. Iko wazi. Yesu amekutetea. Sema amen. Sema kazi imekwisha. Imani yangu haina chochote tena ila neno la Mungu ndani. Tena haina ugomvi ndani. Haina vurugu ndani. Haina mashaka ndani. Wangapi imani hazina mashaka? Imani ni hakika ya mambo. Ikiwa na mashaka itakuwa na uhakika? Ikiwa na uchafu itakuwa na uhakika? Ikiwa na maneno ya wasiwasi itakuwa na uhakika? Imani safi ambayo haina mchanganyiko, haina maziwa yaliyochanganywa, ni maziwa yasiyogoshiwa. Hayana mchanganyiko wa maji, hayana mchanganyiko wa wasiwasi, hayana mchanganyiko wa kutishwa. Imani yako haitatishwa na kitu chochote tena. Wangapi wananielewa? Sasa ukishakuwa na hakika, vitu vyote unavyovitaka vinakuja kwa uhakika. Sasa Yesu hajaja kukuuliza umeua watu wangapi. Yesu amekuja kukusamehe. Na anakuuliza swali moja, muulize mwenzako hilo swali, una imani? Hujamuuliza. Unaamini jina la Yesu? Unaamini neno lake? Mwambie hilo peke yake ndio swali. Oh, nimekaa muda mrefu, oh, sijatembea. Unaamini?
Oh, ninadaiwa sijui na nani. Unaamini? Oh, wanataka kuniua. Unaamini? Oh, wanakuja leo kunichukulia vyombo. Unaamini? Imani ni hakika ya ushindi wako. Oh, umesali makanisa mengi. Ulisikia wakisema hapa, imani inavuruga maombi uliofungiwa. Kuna watu wanakuombea vibaya, wanaombea hata pesa yako. Ukiwapa wanakuombea pesa yako usahau. Sikiliza, ukiwa na imani imevuruga kila madhabahu. Nasema fire! Kila aliyekufanya kipofu usione barabara, imani imefungua macho. Oh. Kila aliyekufunga fahamu usisome neno la ufahamu, neno la maarifa, imani imefungua Biblia, utakuwa unasoma kama vile uko mbinguni. Utakuwa unaelewa kusoma kuliko kawaida. Yule aliyefunga watu uchumi, sikiliza nikwambie, imani inakata minyororo ya uchumi. Kila fursa iliyokuwa ya kwako utaiona iko nyeupe. Wangapi wanajua fursa? Pale mahali ulipo kuna kazi ya kufanya. Mwambie mwenzako, pale mahali ulipo kuna kitu cha kufanya. Mungu hajakuweka pee. Oh, jamaa, sauti za watu hamna. Mungu hajakuweka ukae pee. Pee. Mungu amekuweka mahali akutembeze kiuchumi, akutembeze kiroho, akutembeze. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama hujawahi kushangaza, amini utashangaza. Kama hujawahi kushtukiwa na watu, amini utashtukiwa. Leo watakushtukia unapita kama upepo. Katikati ya madeni ulio nayo, Mungu anakupa gorofa ambalo wewe haulioni. Kuna watu walishapewa vitu lakini hawajaona. Leo macho yamerudi kuona kwamba kuna kitu umesahau. Sikiliza, kuna mahali wewe mawazo yako yamefika. Mawazo ya Mungu sio mawazo yako. Kuna mahali unaona umeuawa. Sikiliza, Mungu amekuja kufufua imani, mwili wako upate kutembea tena, maono yako yapate kutembea tena katika jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, hii ibada ya leo kuna watu wamewekwa alama humu ndani. Sijui ni wewe. Ungetoa mkono, sijui ni wewe. Sijui ni yule. Kuna watu wamewekwa alama ili baadaye waletewe vitu vyao. Maombi haya yamekuweka alama na yameweka watu wako nao uliowaombea alama. Wakati ulikuwa unasema fire, wangapi wamesema fire? Wangapi wamesema fire? Kuna watu wakijaribu kusema fire kichwa kinauma. Ninajua. Wangapi walikuwa wanaumwa vichwa? Ukisema fire kichwa kinauma. Simama, anachukia kuliko unavyofikiri. Kuna watu wakijaribu kusema fire usingizi unakuja. Wako wapi hao watu? Wako wapi hao watu? Wako wapi hao watu? Wako wengi. Kuna watu wakisema fire wanasikia hata kiuno kinataka kuhama. Si kwamba eti wewe ni mjinga, hapana. Kuna mtu umemuotea anajaribu kukuumiza. Ibada ya leo inamuumiza yeye. Ho. Walioshika uchumi wako, walioshika vitu vyako, nimesema naingiza mkono hata kama amekufa natoa nakupa. Hata kama wametoweka, hata kama wamestaafu, hawezi kustaafu na funguo zako. Hata kama wamepeleka kwenye maiti, wakalisha wakaweka mdomoni, naingiza mkono wa Yesu haujawahi kushindwa popote. Mkono wa Mungu ni mrefu. Hata kama mtu alikuloga akakimbia, mtu aliyekuweka hasara akakimbia, Nakwambia hivi, hajavuka mkono wa Bwana. Kuna mtu alimpa mtu kitu akakimbia akapotea. Simama. Sikiliza, naingiza mkono hapa hapa. Sijasema nyinyi mkae niliowaambia. Nyinyi ni mbegu. Kuna mtu ulimpa mtu kitu akaondoka na akajifanya anajisahaulisha. Anajisahaulisha. Nataka nimkumbushe. Uko tayari na imani? Kuna mtu ulimpa vitu vyako na akaondoka hata na hela ya kiwanja, akaondoka na mfuko wa hela, akaondoka akakuacha hewani. Sikiliza nikwambie, umepambana kama wewe, umeshindwa. Nataka nikupe masaa 7 ambayo hajawahi kutana nayo. Hajawahi kutana nayo. Hajawahi. Kuna mtu ulimuuzia kitu akaondoka. Nakupa masaa 7. Sema masaa 7 ambayo hajawahi kuona. Atajibu mwenyewe. Bwana Yesu, ninakusihi. Hata makahaba waliokimbia na ndoa wakajisahaulisha kwamba wamebeba waume za watu, wakajisahaulisha wamebeba wake za watu, wachawi walioiba majina ya watoto wakajisahaulisha eti wamemaliza kazi, wakachukua nafasi yako kazini, wakajisahaulisha. Na wakumbusha sasa, na wakumbusha, rejesha, rejesha nafasi yake, rejesha kwa mtu mwenye imani siku ya leo, rejesha utajiri wake, rejesha ndoa yake, rejesha watoto wake. Ninakuchapa katikati ya bahari, ninakuchapa katikati ya msitu, rejesha mali zake. Ninakuchapa kwenye jua, ninakuchapa masaa 7, masaa 7. Rejesha nafasi ya huyo mtoto, rejesha jina lake, rejesha jina, rejesha jina. Ewe uliyemzalisha mtoto wa mtu, ewe uliyezalishwa, narejesha baba wa mtoto, narejesha mama wa mtoto, narejesha. Ninakukamata, ninakushika, nashika miguu, nashika miguu, nashika miguu yako, rejesha afya yake. Hii sauti inakwenda, sauti inakwenda, sauti inakwenda. Masaa, rejesha kazi yake, rejesha baba wa mtoto, rejesha mama wa mtoto, rejesha, rejesha jina lake, rejesha raha aliyokuwa anapata, rejesha afya, rejesha hizo hela. Nasema rejesha hizo hela, rejesha hilo duka, rejesha hilo duka, rejesha hiyo kazi, rejesha hizo oda, rejesha. Vumbi limewaka kanisani, vumbi limewaka kanisani. Rejesha ujenzi, rejesha ujenzi, rejesha ujenzi, rejesha ujenzi, rejesha wateja, rejesha watu uliowafukuza. Nasema kwenye anga lililofunguliwa, rejesha watu uliowafukuza, rejesha wateja kwenye simu, rejesha oda, oda, rejesha zote, rejesha nafasi yake, rejesha uwezo uliopoteza, rejesha, rejesha ujenzi. Inua mikono, rejesha ujenzi, rejesha ujenzi, rejesha sementi, rejesha pesa, rejesha, rejesha, rejesha baba watoto, mlete, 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 rejesha watoto, rejesha watoto, rejesha upendo kwenye familia, rejesha upendo kwenye familia, rejesha amani. Ibada ya leo, rejesha amani, rejesha amani. Na kamata hiyo amani iliyokimbizwa. Ewe Lusa, tapika hiyo amani, itapike hiyo amani, itapike hiyo amani. Ewe Lusa, rejesha amani, rejesha amani kwenye kuta zake, rejesha amani, rejesha amani kwenye kuta zake, kwenye kuta zake. Rejesha mume, rejesha mume, rejesha mke, rejesha watoto. Natingisha kila nyumba, natingisha kila nyumba, natingisha kila neno, natingisha kila kiburi, kila kiburi cha Moabu, kila kiburi cha Moabu, kila kiburi cha Moabu. Hauwezi kuzuia, hautaweza kuzuia. Mwache, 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 hautaweza kuzuia, hautaweza, hautaweza. Safari hii rejesha amani kwenye familia, Rejesha watoto uliowatawanya. Inua mikono juu, inua mikono juu tafadhali, inua mikono juu tafadhali. Kila jina lililoibiwa na mtoto wako kwenye kizazi chako, kila amani iliyoibiwa, rejesha kwa gharama, rejesha kwa gharama, rejesha kwa gharama, rejesha kwa gharama ya msalaba, kwa gharama ya msalaba. Sema kwa gharama ya msalaba mtarejesha yote, kila mlichoiba. Haya, leta waliotatapika leo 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 leo, rejesha ndoa yangu. Hebu inua mikono juu, rejesha baba watoto, rejesha baba watoto wangu, rejesha baba watoto wangu, rejesha mama watoto wangu, rejesha baba yangu, rejesha mama yangu, rejesha kila nguvu, kila nguvu yenye upinzani, rejesha, rejesha kazi yangu uliopoteza, rejesha ajira yangu, rejesha ajira yangu. Mbona hamsemi? Rejesha ajira, rejesha amani, rejesha amani uliochukua, rejesha amani yangu. Nakamata huyo anayehangaika na amani yangu, ninamdhibiti, ninamdhibiti, ninamdhibiti. Mwambie rejesha, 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 rejesha pesa zote za kwangu, rejesha pesa, rejesha pesa. Kuwa huwezi kuchukua. Yesu ni mtetezi wangu. Rejesha cheti cha ndoa, rejesha pete, rejesha kibali, rejesha kibali, rejesha kibali. Haya matope umenipaka, uchafu ulionipaka, leo Yesu ametoa yote. Leo Yesu ametoa yote. Rejesha kibali cha mume wangu, rejesha kazi yake, rejesha uwezo wake, rejesha, rejesha, rejesha kibali cha mume wangu, rejesha kibali, rejesha, rejesha watoto wangu, rejesha kibali cha mtoto, rejesha, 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 rejesha nguvu, rejesha watoto wangu, rejesha uwezo uliochukua, rejesha magari yote. Hujasema rejesha magari yote, rejesha viwanja vyote, rejesha hela zangu zote. Sema kwa nguvu, rejesha zote. Yesu amenikubali. Rejesha funguo zote, rejesha nguvu zote, hata walioko nje wanapokea. Rejesha, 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 rejesha ndoa, rejesha kibali, rejesha pasipoti yangu, rejesha pasipoti yangu, rejesha kitambulisho changu, rejesha leseni yangu, rejesha leseni yangu. Haujasema rejesha leseni, rejesha mafunuo, rejesha, rejesha, rejesha biashara. Inua mikono, sema wote walioniibia, nimeinua mikono, wanarejesha zote ndani ya masaa 7. Asante Yesu kwa kibali chako cha ajabu. Sema amen, sema amen. Sema alimpa jina lipitalo majina yote, ndilo lililoniokoa, ndilo lililoniponya mimi, ndilo litakalonisaidia kwenye maisha yangu, ndilo linalotoa majibu. Sema amina. Sema kizazi kizazi, sema kizazi kizazi, lazima kieleweke, lazima kiachiwe chote. Mstari wa 10 anasema ili kwa jina la Yesu kila goti, sema mapepo yanapiga magoti, yanakoma ubishi, kila shida inapiga magoti, na mimi Yesu nakuinulia mikono. Asante kwa kuniponya. Masaa 7 yajayo nitaitwa jina jipya, nitaitwa jina jipya. Haujasema nitafananishwa na huyu Yesu.
Leo nimefanana naye. Leo nimefanana naye. Sema naamini imani yangu haina shida tena. Haina shida tena. Sema amen. Sema amen. Madereva kaeni kwenye kifusi pale, pale pale mlipokuwa mnakaa. Madereva kaeni kwenye kifusi pale. 10 na kutabiria zitakuwepo humu ndani. Na kosta 2 zitakuwepo humu ndani. Itakuwa ni maajabu. Itakuwa ni maajabu. Jina la Yesu. Wangapi wameliamini? Wangapi wanasema jina la Yesu ni mwisho wa maarifa? Imani yako isiwe na maswali tena. Mwambie jirani yako imani yako isiwe na maswali. Mimi najua unaniacha lakini nitashika shati. Najua unakwenda kutajirika. Najua unakwenda kuwa wa neema kwenu. Sema amen. Najua, mwambie utarudishiwa vitu vyako vyote na zaidi. Mwambie ila usiangalie njia moja. Katikati ya jina la Yesu kuna njia 7. Sema kila njia nimeiamini ya Yesu. Goti lipigwe. La, sema la vitu vya mbinguni. Mbingu iko wapi? Mikono yote. Mbingu iko wapi? Achia Biblia kwenye miguu. Mbingu iko wapi? Sema vyote, vyote navipokea vya juu. Vyote navipokea. Kwa andiko hili napokea majibu. Na kila aya, ngoja niwaambie, na kila ulimi, sio sauti hiyo. Na kila ulimi, ai, wako watu wawili kanisa. Na kila ulimi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni kwa utukufu wa kanisa. Oh! Rudia sasa kwa nguvu alafu tumalize. Rudia kwa nguvu. Naomba kila mtu amwambie mwenzake, inuka mwambie mwenzako, kiri. Na kila ulimi, mwambie na kila ulimi. Mwambie andiko hilo. Ulimi wako uzoeze kukiri kwamba Yesu ni Bwana.